Baby Sherry anasema mahusiano yake na Alikiba yalikuwa ya mkataba wa miaka 5. Ni maneno ya mwanamitindo na mwanamitindo ya kijamii. Baby Sherry anasema kuwa mahusiano yake na Alikiba yalikuwa ya kimkataba, sio mahusiano ambayo yalikuwa yamewekwa kwamba watadumu kwa muda wote. Baby Sherry ameweza kuongeza kuwa mkataba wake na Alikiba ulikuwa ni miaka 5 tu na ulikuwa wa siri, haukuruhusu kuweka kitu public. Ikumbukwe taarifa za Baby Sherry iliarifiwa wapo kwenye mahusiano na kimapenzi na Alikiba, ingawa yeye amepinga, anasema mkataba huo ulikuwa wa siri. Huyu ni mwanamitindo ambaye ameweza kuweka bayana jinsi gani ambavyo aliweza kuingia kwenye mahusiano na Alikiba miaka ya nyuma, lakini kwa maelezo yake ni kwamba mkataba ambao waliingia naye Alikiba ulikuwa ni mkataba wa miaka 5 tu. Baada ya hapo kila mmoja achukue kilicho chake, lakini taarifa ambazo zilifika ni kwamba walikuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, japokuwa yeye anadai kwamba mkataba wao ulikuwa hauruhusu kuweka kitu wazi au public, kwa kuwa kwenye mkataba huo ilikuwa ni siri kwamba hawakutaka kuweka wazi mahusiano yao, lakini pia haikutakiwa kuweka wazi kitu chochote kuhusiana na yeye kinachoendelea. Kwa upande wake Baby Sherry anadai kwamba mkataba huo ndio ulimfanya asiweze kufahamika na watu kwamba anatoka kimapenzi, japokuwa watu wengi walidai kwamba walikuwa wanajua kwamba Alikiba anatoka kimapenzi na Baby Sherry, japokuwa yeye Baby Sherry anadai kwamba ilikuwa ni siri kwa kuwa hawakuweka kitu public kutokana na mkataba huo ambao ulidai kwamba kitu chochote ambacho alikifanya basi atakifanya kiwa siri bila kukifanya kiwa public, kujua kuwajulisha wanajamii au watu wengine waweze kujua. Alikiba yeye ni msanii mkongwe kabisa wa Bongo Flava ambaye alitoka miaka ya 2005 huko, lakini mpaka sasa bado anatamba mbele ya vijana ambao wamekuja wakiwa wa moto zaidi, ambapo kwa maelezo yake Alikiba kashapita kwa wanawake ambao ni warembo tofauti tofauti kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba Baby Sherry aliweka siri, basi hiyo ni siri ambayo wengi hawakuijua, ila kama kuweka wazi wakati anaweka wazi hayo ni siku ambapo walimpatia ubalozi mpya wa kampuni ya utalii wa Zanzibar ambao Baby Sherry na Mr. UK alimaarufu kama Daily Online, ndipo ambapo aliweka wazi jinsi gani ambavyo aliweza kuingia kimahusiano na Alikiba kisirisiri bila hata watu kujua. Kwa upande wake mwanadada Baby Sherry yeye ni mwanamitindo wa masuala ya kijamii ya masuala ya kijamii yote ambayo yanahusika kwa hapa duniani. Kwa hiyo aliweza kuingia kwenye mahusiano na Alikiba baada ya kuwa naye ni mwanamitindo ambaye anavutia zaidi na kuweza kujiingiza kwenye dimbo la mapenzi na mwanadada na mwanamuziki Alikiba ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mwiba wa kuotea mbali kutokana na mashairi yake na uimbaji wa melody kali zaidi.